Mzee kwenye upande wake manake alifikia hata kwenye kiwango hata cha sita hivi. Yaani ili mtu kufika kupona inategemeana na mwili wake na namna ugumu wa mifupa. Yaani kazi ya kusema kwamba labda hata mtu ameungwa vibaya, hiyo kazi sisi waga tunafahamu, maana sisi tunavunja na kuanzia upya. Ile dawa ambayo anayopewa, maana ni kikombe tu ambacho anachopewa kikombe kimoja tu kwa siku. Ni kikombe ambacho kinachoshughulika kwenye upande wa mifupa. Inategemeana, labda unaweza ukafunga mifupa lakini ikawa kuna vipisi labda vilisagika vikwenda pembeni, kwa hiyo ile dawa ndio inakwenda inavuta vile vyote vipisi na kuwa inavitengeneza kwa kuviweka kwenye mfumo ambao upo sahihi. Na bado tena unakuja kuangalia mtu anakuja kwenye hali kama hiyo, unamshughulikia, amefika amepona, tena usumbufu unaanza tena kwenye bei ya malipo, bwana sijui nipe moja mbili tatu, au sabuni yangu ya kazi nini, nigee sabuni yangu, unaanza tena inakuwa ni fujo. Bali ya mtu akupelekea sifa nzuri, mara akupeleka oh sijui wana bei sijui nini na nini, oh mara vitu vingi, oh sikupona, na inakuwa amepona, ila anakuwa tu ameamua kukata kona hii kwa sababu ya kunini, ya asitoe zile hela za nani za malipo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo hapa hapa Sadi TV tunakuletea kitu ambacho kinatisha sana. Mimi naizungumza hapa naitwa Dan Official, nyuma kamera yupo Mason Creator. Ibana, nipo na kaka yetu hapa ambaye utakwenda kumjua jina lake hivi soon tu. Usiwe na haraka sana, sisi tunakuletea vitu ambavyo unaweza kuvitafuta lakini unaweza kuvipata, lakini tunakufikishia kama ujumbe kwako. Na leo hapa unavyomuona huyu kaka hapa ni mtu ambaye anasimamia kazi ya father ambaye anaitwa Kampili, na hapo hapo alikuwa akitibu sasa hivi ameweza kumwachia mtoto wake kama urithi kuhusiana na changamoto ambazo huwa anazipata kwenye hizo kazi na kitu gani ambacho labda yeye kama yeye anasimamia. Hivyo basi wewe ambaye unatutazama muda huu, basi uwe nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Mwingine anasemaje?
Ya mambo mengine yako poa.
Ya, kwa haraka haraka kwanza jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Jerome Kampili.
Ya, na
Kwa jina maarufu labda ukitaka unaita hata Bosi Mboka fresh wa camp.
Bosi ya Mboka.
Ya wa camp.
Bosi ya Mboka wa Kempu bana, tunataka tuweze kwanza kuzungumzia kuhusiana na maisha yako na hadi sasa hivi una familia, watoto wangapi na mke wako una wake wangapi? Kwa sababu unajua kazi ambayo unaweza unaifanya ina depend na wanawake wangapi ambao wewe unatamani kuwa nao.
Mimi husema wanawake, maana najua kwamba labda father ndo alipitia kwenye kipande hicho kipindi kigumu, ila kwetu sisi tunachukulia poa, maana mimi ya kama kwa watoto kwa sasa nipo na watoto watatu. Kwenye upande wa wake ni wake tu wawili.
Wake wawili.
Yeah.
Ya, na tukirudi kwa mzee, aliweza kupata aweza kubahatika kuoa wanawake wangapi?
Mzee kwenye upande wake manake alifikia hata kwenye kiwango hata cha sita hivi.
Wanawake sita.
Yeah.
Na wanawake wote hao waliweza kuzaa?
Yeah, walizaa, kuna baadhi walizaa, wengine tu walikwenda tu hivyo hivyo. Yeah.
Haraka haraka, kwa jinsi wewe unavyojua mzee ana watoto wangapi?
Yaani mzee kama kwenye hesabu zake zote, maana alikuwepo na yaani singelikuwa tu kwamba ni vifo, asingelikosa hata watoto hata 30.
Watoto 30.
Yeah.
Ya, unajua watoto wote huwa wanahesabika japo hatuwezi kuhesabu wale ambao walitangulia, lakini watoto wanahesabika. Kwa haraka wewe unajua kwamba ana watoto wangapi jumla?
Yeah, kwa sasa tunaweza tukawa tupo kama 10 na.
18.
Ndio.
Na ndo aliweza kubahatika kuzaa na mama huyo huyo Aisa na wengine wapo pembeni.
Ni wapo, maana wapo kama wakina mama watatu hivi. Ndio.
Vipi huwa unaongea nao wadogo zako, kaka zako?
Wote tunaongea tu kawaida, maana wapo ambao washatangulia na wapo ambao tupo nao mpaka kwa sasa.
Sawa. Tukirudi hapo hapo kwenye upande wa mzee, kweli aliweza kukupa sufuria ambalo labda huwa anapikia dawa zake na akawa amekuonyesha miti fulani ambazo huwa unaitumia kwenye kutengeneza watu mifupa. Maana Ni mtu ambaye anatibu mifupa. Je, mtu akiwa amevunjika anachukua kama siku ngapi kwenye kupona?
Yaani ili mtu kufika kupona inategemeana na mwili wake na namna ugumu wa mifupa. Na inategemeana tena na kwa muda, maana huwezi kuhesabu muda, maana mtu anaweza akalala akaamka ukaja kucheki asubuhi akuta tayari mfupa umeshika. Ila kadri na anavyotumia dawa na maendeleo ndivyo anavyokwenda anabadilika, na mgonjwa mwenyewe anakuwa anatambua kwamba kwa sasa najisikia naendelea hivi au moja mbili tatu.
Sasa ikiwa kwamba mkono hapa katikati umevunjika kabisa, je, kuna uwezekano wa mkono huo kurudi kwenye hali yake ya kawaida?
Yaani kazi ya kusema kwamba labda hata mtu ameungwa vibaya, hiyo kazi sisi waga tunafahamu, maana sisi tunavunja na kuanzia upya.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye amevunjika labda akawa ametibiwa sehemu nyingine, alafu kwenye mkono hapa hakuweza kuunga vizuri, je, una uwezo wa kuuvunja tena na kuutengeneza vizuri na ukakaa sawa?
Yaani hiyo ni kazi ndogo sana, maana ndo utaalamu.
Vipi sasa akiwa amedondokea tena huo huo mkono, je, itarudi maumivu yale yale, aidha ndo itakuwa inamletea hadi ulemavu kabisa? Maana baada ya yeye kuanguka kwenye mkono huo huo inawezekana labda anaweza kavunjika na ikampelekea ulemavu kabisa. Je, kwa dawa zenu ambazo huwa mnazitoa, mna uhakika kwamba mtu akidondoka kwenye huo huo mkono anaweza akawa sawa kabisa, aidha akabaki kuwa mlemavu?
Yaani inategemeana kwamba anaweza akaa labda mwanzo wake ndo amekuja kuanzia tukamwanzia kazi, au alienda au alitoka kwamba huko ambapo alikuwa ananania anashughulikiwa akaja tukaanza kumshughulikia tena upya yote. Kwa ila tukimwanzia kama mwanzoni kabisa na akija kutibiwa, yaani kama mkono ule hauwezi kuvunjika, akitumika kama kwa mfano kama ajali ambayo unaweza kuvunjika mkono mwingine, lakini sio ule ambao ulitibiwa. Na hata kama ikiwa kwamba alitibiwa sehemu nyingine ukapinda, ukirudishwa tena upya ni hivyo hivyo, ukishaunga umeunga unakuwa kama chuma. Yaani hauwezi kuvunjika tena.
Asante sana. Sasa ikitokea mtu amepata ajali labda amevunjika kila sehemu, je, una uhakika huyo mtu anaweza akapona kabisa?
Ya, ni lazima anaweza akapona, maana kama bado anapumzi, bado yupo anapumua tu vizuri, ni lazima ana uwezo wa kupona na uhakika na kuwepo.
Na hapo sasa hivi ushakuwa bingwa wa mifupa, je, kuna mtu yoyote hapa tunapoishi, je, anaweza akapindua meza, labda akasema kwamba mimi bana, kwa dawa zangu ambazo mimi natumia kwa watu, na uwezo wa kumpindua mzee Kampili pale, hata ijapokuwa ameshaacha urithi kwa watoto wake?
Ndio, ya, unajua kwamba yote inawezekana, maana sio kila ambaye amemaliza kwamba ndo amemaliza kila kitu. Sisi wote tu tupo tunatumika kazi kwa usichokijua, ila kuna mwingine anayekijua. Ila kwenye upande huo wa kusema eti kwamba unajua mambo ya mifupa nini, sidhani. Ila wapo wengine wanafanya kazi. Yeah.
Hapo tukirudi nyuma, mtu ukiwa umemtibu hivyo na akawa amepona kabisa, je, huwa unampa kinga ya kuweza kumweka kwenye labda hawezi kupata ajali yoyote, aidha akianguka asiumie tena zaidi hapo?
Hizo kinga zinakuwepo, lakini hasa kumpa, maana kuna nani moja inasema kwamba mkono mtupu haulambwi, yaani inategemeana naye au amenyoosha basi hata mkono kidogo, ili mzee naye anaangalia namna ya kumsaidia, maana huwezi kumforce mtu kwamba mpaka kinga, na wakati kuna baadhi wanakuambia tu mfupa hata tuweke kwenye mti tugonge chuma utavunjika, lakini anakuja kulinganisha mambo kama anakuja kulinganisha na ajali. Ajali waga sio kwamba mtu anakusudia kwamba pale ndo nitaenda kutumikia ajali, hapana. Ajali inatokea, yani inategemeana nani na sehemu zenyewe unapozungukia, ya ni kitu ambacho huwezi kujua kama kitatokea sehemu fulani, ila kitu kile cha kukusudia kwamba tufanye hivi au tushikililie sijui tupige hivi, ya ni lazima kitokee na ni lazima itavunjika.
Watu wangapi ambao labda washatoka nje ya kambi, aidha wapo Sweden, Canada, Australia na sehemu zingine tofauti, wakaja kwako, unahesabu kama ni watu wangapi ambao washakuja kwako na kutibiwa? Maana kule labda wanaweza kawa wamewekewa simenti, unaona, baada ya kuwa wamewekewa simenti akaona kwamba ngoja nirudi kwetu kwenye asili, ngoja nikatibiwa asili kwenye asili. Baada ya kufika huku anakuja kutibiwa kwako. Je, ni watu wangapi ambao washakuja kwako?
Ya, yani ni hesabu ya watu wengi, maana haiwezi ikahesabika. Wapo wanaotoka hata Australia, wanatoka Marekani, wanatoka wapi na wapi, wengine wanaomba tu kazi, kuagiziwa dawa, wanaagiziwa na zinaenda.
Hakika kule Marekani Aidha Canada, Australia, dawa zako zikitoka hapa zitaenda kutibu kweli na akapona?
Ya dawa ni lazima zifike na zitatibu na mtu atakuwa sawa. Maana zenyewe zinaenda zimefungwa, nafungwa kuanzia huko.
Ambao labda wanatamani kukupata, basi ungetaja namba yako ya simu labda waweze kukupata kwa muda wote huko huko Canada, Australia, Marekani na Sweden.
Ya namba zenyewe zipo, maana namba zangu mimi natumia za hapa hapa tu. Ya na ndo zipo hadi nanili hadi kwenye WhatsApp, yani kwenye mambo mengine ya zipo.
Asante sana. Basi ningependa uweze kunipa kidogo changamoto ambazo unazipata kwenye kazi yako.
Ya changamoto zipo, maana unaweza zipo kazi kama unaweza kumtibu mtu na akaa labda yule mtu sio muelewa au vitu kama hivyo inatokea fujo au nini na nini, au unashughulika, unaweza ukashughulika kama kuna vitu mara unatoka unaenda kusikia kwamba sijui kule sijui hawatibu tena, sijui mambo mengine, sijui kazi hivi, mambo mengi unasikia tu skendo zinatoka huko mitaani, lakini sasa hawajafika waje waangalie kazi inayofanyika ni kazi gani. Na bado tena unakuja kuangalia mtu anakuja kwenye hali kama hiyo, unamshughulikia, amefika amepona, afu tena usumbufu unaanza tena kwenye bei ya malipo, bwana sijui nipe moja mbili tatu, au sabuni yangu ya kazi ni nigee sabuni yangu, inaanza tena inakuwa ni fujo. Bali ya mtu akupelekea sifa nzuri, mara akupeleka oh sijui una bei sijui nini na nini, oh mara vitu vingi, oh sikupona, na inakuwa amepona, ila anakuwa tu ameamua kukata kona hii kwa sababu ya kunini, ya asitoe zile hela za nani za malipo.
Asante sana. Sawa, tukirudi hapo hapo kwenye changamoto, vipi kuhusiana na mambo ya kichawi ya kishirikina? Kwa sababu Wabembe bana tunasifika kwanza kwa uchawi. Mtu anaweza akadondoka labda kwa bahati mbaya, ila kukawa kumegusiwa na mkono wa mtu na ukaja ukaanza kumtibu huyo mtu. Je, hajawahi kuletea shida yoyote labda?
Hizo shida waga zinatokea, maana ndiyo kazi ya umu. Kwa hiyo unaweza ukafikiri tu labda mtu amenani ametumika ajali kwamba ndio imeisha, hamna. Anaweza akatumika ajali kumbe vilikuwa vimetengenezwa, afu nyuma ya hapo tena vinakuja ndo vinakuja vinazuka sasa. Kwa hiyo namna kama upande kama huo mzee anakuwa na namna anazozitumiaga kwa kile anachokijua na kibana, kile asichokijua basi tunaamua kuomba sapoti kwa mtu mwingine au tunayemfahamu sisi, tunasapotiana tu ili kazi ifanye iende vizuri.
Na tukirudi hapo hapo unasema kwamba labda ikitokea kwamba labda kuna mtu ambaye amekuja kama hivyo, kitu gani labda ambacho huwa mnakizingatia pale ambapo mtu amekuja kutibiwa hivyo alafu hajapona?
Yaani kwa mfano kama mtu amekuja kutibiwa au tumemshughulikia na bado haja
Yaani ya mtu ambaye ameguswa na mkono wa mtu, unaona, kitu gani ambacho huwa mnakifanya nyie kama watu wa tiba za asili?
ya cha kwanza kinacho ambacho waga tuna nani tunajishughulisha nacho, tunakuja kuangalia kwamba ikishaanza kutokea hali kama hiyo, maana tunaanza kubadilisha dawa na tunaanza kubadili zile dawa, na kadri tunavyobadilisha zile dawa na ndio zinazoleta matokeo yanakuja yanabadilika, au yasipobadilika sisi tunakuwa tayari tumeshajua kwamba hapa inawezekana kuna kitu fulani, ila hicho kitu takuwa hatugundui kama ni kipi, ila tunamuita sasa mtaalamu ambaye tupo naye karibu, namwambia bwana, moja mbili tatu, shughulika kwanza hapa, au tuangalie namna tunaweza tukachangaje huduma ili tupiganishe hali hii hapa tuimalize.
Hapa Tanzania kulikuwa na mzee ambaye alikuwa akisifika kwamba yeye alikuwa akiitwa Babu Loliondo. Na huku bana tuna babu yetu ambaye anatupatia dawa za asili. Je, na kile kikombe ambacho huwa mnampa mtu huwa ni dawa ambayo huwa inaenda kutengeneza kitu gani kwenye mwili wa yule ambaye amepata ajali?
Ya ile dawa ambayo anayopewa, maana ni kikombe tu ambacho anachopewa kikombe kimoja tu kwa siku. Ni kikombe ambacho kinachoshughulika kwenye upande wa mifupa. Inategemeana, labda unaweza ukafunga mifupa lakini ikawa kuna vipisi labda vilisagika vikwenda pembeni. Kwa hiyo ile dawa ndio inakwenda inavuta vile vyote vipisi na kuwa inavitengeneza kwa kuviweka kwenye mfumo ambao upo sahihi.
Asante sana. Bana, kama unavyosikia hapo kaka yetu anafafanua vizuri kabisa kuhusiana na kazi yao ambao huwa wanaifanya siku zote. Wanafanya kazi ya kuunga mifupa bana, na ana miaka ya kutosha akiwa anafanya hizo kazi. Hivi ni takriban miaka mingapi ukiwa umefundishwa na mzee na sasa hivi umesha recover?
Ya mimi nimeanza toka bado ningali mtoto, maana kazi ya mzee hata ukiwa bado hata ungali na miaka hata unaweza ukafikisha hata miaka 12 na ukaanza tu huduma yenyewe inafaa.
Sasa hivi una miaka mingapi ukiwa kwenye hiyo?
Ya maana sasa hivi siwezi nikakosa hata kitu cha miaka hata 10 na nipo kwenye hiyo kazi. Toka utoto wangu nimeanza kufundishwa namna ya kuandaa za kuandaa za kupika za nini na nini. Baada ya hapo nilivyopanda level nikaanza kupelekwa porini kwenda nafahamu majani moja mbili tatu, na mimi nikaanza kufundishwa namna ya kumgusa mgonjwa na namna ya kuanzisha kazi, na mimi kama matibabu mpaka sasa hivi nipo tu naendelea na kazi.
Na vipi kuhusu kufundisha na wewe wadogo zako aiza watoto wako, vipi ishakuwa hiyo au vipi?
Yani tunafundisha tu, maana unajua kwamba kipaji cha mtu kinakuja kimepangwa na Mungu. Kazi unaweza ukaitumika, lakini sasa Mungu ndiye ambaye anakuja ameipangilia. Kwao tunapima vipaji mbalimbali kutegemeana, anaweza kaa ni mkubwa wako, mdogo wako, mtoto. Unampa tu kazi itumike ili sisi sote tujue mikono yetu ikoje.
Asante sana, shukrani sana kwa muda wako, kwa kuzungumza vingi. Niseme kwamba shukrani sana.
Okay, asante.
Ya. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Ndani Official, tukiwa tunazungumzia kuhusiana na kutibu mifupa. Na kama una tatizo yoyote popote pale ulipo, pale unapotusikiliza sisi kama Sadi TV tunakuletea vitu ambavyo vinaweza kukusaidia. Una mgonjwa yoyote ambaye ameshindikana kutibika kwa upande wa mifupa, basi kuna Kampili, anafahamika kwa jina la Kampili. Popote pale ulipo, basi tutafute sisi kama Sadi TV tutakupeleka hapo hapo. Bana, kama ulivyosikia kwamba tulizungumza vingi na ameweza kufafanua vingi sana, basi ni muda wako tu wewe kumtafuta. Na nikuachie namba yangu hapo 0747879997. Basi namba yako ndio hiyo hapo.
Poa, mimi namba yangu ni 076 51 38 56 6.
Asante sana. Bana, ulikuwa nami tunazungumza hapo hapo, tukutane kwenye kipindi kijacho cha
Sadi TV, in God we trust.